Mratibu wa haki za binadamu ambaye pia ni mtetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC, Wakili Onesmo Olengurumwa ametoa wito wa kuimarishwa kwa sheria za usalama barabarani kwa kuongeza vifungu vinavyowabana abiria ili kusaidia kudhibiti ajali za barabarani zinazotokana na uzembe. Kauli yake imekuja kutokana na ajali mbaya iliyotokea Disemba 24, 2024 katika eneo la Kwachuma, kata ya Segera, wilaya Handeni, mkoani Tanga, ambapo watu 8 walifariki dunia na wengine 10 kujeruhiwa. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi, ajali hiyo iliyohusisha magari mawili, lori lenye usajili wa T 780 DRL likiwa na tela T 692 ESH mali ya kampuni ya Starling na Toyota Coaster yenye usajili ya T 706 DPJ. Lori hilo lilikuwa likitokea Tanga kuelekea Dar es Salaam, huku Coaster ikitokea Dar es Salaam kuelekea Kilimanjaro. Kamanda wa polisi mkoani Tanga ACP Almasius Mchunguzi ameeleza kuwa chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa lori aliyejaribu kuendesha gari bila kuzingatia kanuni za usalama barabarani. Katika kujadili ajali hiyo, Wakili Olengurumwa ametoa rai ya kuongeza makosa kwa abiria katika sheria za usalama barabarani, akibainisha kuwa baadhi ya abiria huchangia uzembe kwa kushabikia uendeshaji mbovu wa dereva. Asilimia 99 ya ajali zinasababishwa na uzembe ambao unaweza kuzuilika. Ni wakati sasa sheria ziboreshwe ili kuwabana abiria wanaoshindwa kuchukua hatua pale wanaposhuhudia dereva akiendesha ovyo. Abiria wapewe wajibu wa kuchukua hatua za haraka kama kushuka kwenye gari au kutoa taarifa kwa polisi. Olengurumwa ameongeza kuwa sheria mpya zinapaswa pia kuzingatia ratiba za matumizi ya barabarani kwa magari makubwa na mabasi ya abiria. Amependekeza malori kuruhusiwa kusafiri usiku pekee ili kupunguza msongamano na hatari za ajali. Tunapaswa kuhakikisha madereva wote bila kujali wanatoka sekta gani wanawajibika kufuata sheria. Aidha, ni muhimu kwa abiria kuhakikisha wanaimarisha nidhamu ya barabarani kwa kushirikiana na madereva. Kutokana na ajali hiyo, mkuu wa wilaya Handeni Albert Msando amesisitiza umuhimu wa abiria kuchukua hatua za haraka pale wanapobaini hatari ya ajali. Ametoa wito kwa abiria kushirikiana na vyombo vya usalama barabarani kwa kutoa taarifa za ukiukwaji wa sheria za barabarani. Ajali nyingi zinaepukika. Abiria wanapaswa kushuka kwenye gari endapo dereva anaendesha ovyo na kutoa taarifa kwa polisi. Huu ni uzembe ambao kila mmoja wetu anaweza kuzuia. Msando pia ametoa onyo kali kwa madereva wa eneo la Handeni akiwataka kufuata sheria kwa ukamilifu, vinginevyo watachukua hatua kali. Tumewateua mawakala wa sheria barabarani kuhakikisha usalama wa wananchi. Dereva yeyote atakayekiuka sheria atawajibishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa abiria ni lazima muwe macho na kuchukua hatua pale mnaposhuhudia uendeshaji hatari zaidi pindi ikiwa barabarani. Ajali za barabarani zimekuwa zikisababisha vifo na majeruhi wengi nchini Tanzania, huku familia nyingi zikibaki kwenye majonzi. Wito wa viongozi kama Olengurumwa na Msando wa kushirikisha abiria na kuhakikisha sheria zinatekelezwa kwa ukamilifu ni hatua muhimu katika kupunguza maafa makubwa nchini Tanzania. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo alikuwa ameyazungumza Olengurumwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.